LYNN, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yes.
You look so beautiful, I say. Ni ngapi chini mpaka juu hapo?
Thank you. Ni nyingi sana. I don't know how to. Ni nyingi guys.
Umetimiza miaka mingapi kwa sasa hivi?
Mtajua, unajua mambo ni yanaanza, so mtajua.
Irene wa sasa hivi ana tofauti gani na Irene wa nyuma ambaye tulikuwa tunamuona miaka ya nyuma? Sasa hivi umeingia miaka tena mingine.
Irene sasa hivi ana hela, sasa hivi yani Don boss.
Una hela nyingi.
Yes.
Video Vixen inalipa?
Yes.
Kwa sababu tulifanya interview kidogo na Ambalulu, alisema kwamba Video Vixen wa Bongo hailipi zaidi, wanadanga tu. Wewe unazungumzaje kauli hiyo?
Video Vixen inalipa, inategemea na wewe unajiekaje.
Ndio hicho tu.
Yes. Kwa hiyo ukijiweka kidangadanga utadangiwa. Ukijiweka utakuwa.
So ile nyumba yako ya Boko ni moja kati ya matunda ya kuwa Video Vixen.
Yes.
Kuna watu wanasema kwamba ile nyumba umejengewa na Diamond Platnumz na Diamond. Wewe kwa upande wako kauli kama hizo zinakuwaje?
Watu wamesema, kumbe watu wamesema.
Na kwa nini Official LYNN tunakuona zaidi kwenye video za watu wa Wasafi tofauti na watu wengine?
Mimi napenda kulipwa vizuri. Siwezi kufanya kazi nikapewa eti laki. So nikilipwa vizuri nafanya kazi.
Diamond Platnum.
Niona sifanyi kazi, sifanyi video nyingi, tunakushindana kwenye malipo.
So Diamond anakulipa vizuri.
Ofisi WCB. Mbona namtaja huyo mtu sana?
Changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwenye kufanya video mpya ya Mbosso?
Kila kitu, kila kazi ina changamoto zake. Kwa ni nyingi.
Kuna watu wana ndoto za kufika hapo ulipo wewe hapo. Unaweza kuambia kitu gani leo hii hapa kupitia Rick Media?
Wasiwe cheap. Wa focus, wasiwe cheap tu yani. Ukiwa cheap unaharibu kila kitu.